Kando na hayo, mamia ya wakulima wameegesha malori ya kubeba mazao yao na kuandamana nje ya mabohari ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao nchini NCPB baada ya kuarifiwa kuwa serikali haitanunua mazao ya nafaka waliotoa mashambani mwao katika kaunti ya Uasin Gishu, bila shaka huku ni Eldoret. Ilikuwa ni vigumu kwa baadhi ya maafisa wa halmashauri hiyo kuingia kazini, hali iliyotatiza ama iliyotatizwa na magari yao kuifunga njia kuelekea katika lango kuu la afisi za bodi hiyo. Mwanahabari Agnes Penda anaarifu zaidi.
Ni hamaki za wakulima kutoka eneo la North Rift baada ya kuelezwa kwamba mahindi yao hatanunuliwa katika bohari ya halmashauri ya nafaka nchini NCPB kutokana na ukosefu wa fedha. Wakulima hao wakaandamana na kufunga barabara iliyofika kwenye lango la bohari hiyo kuu wakikashifu serikali.
Nimesema tumekaa karibu wiki ngapi? Wiki tatu. Mara ya mwisho tukaambiwa mfanye nini? Mrudi nyumbani. Lori sio yangu. Mwenye lori ananitai kila siku. Mwenye lori ananitai nikicha, mwenye lori ananitai nikifanya nini? Nikirudisha mahindi.
Wakati ya enzi ya Kibaki alifungulia sisi KCC, alinunulia sisi mahindi na kuongezea sisi bei. Kibaki arudi au usirudi?
Wakulima hao wakiwa hawajui la kufanyia maelfu na maelfu ya magunia ya mahindi yaliyosalia mikononi mwao, na la kuzidi unga ni kutojua ni wapi watakapopata fedha za kununua mbolea kwa upanzi mvua itakaponyesha msimu ujao.
We have been rendered immobile. We are incapacitated. We are not able to do anything. We are not able to buy fertilizers. We are not able to buy seeds.
Wakiwa na zaidi ya malori 100 ya mahindi, wakulima hawa wamekuwa kwenye foleni kwa muda wa wiki tatu sasa wakisubiri kuyauza mahindi yao, na habari kuwa bodi ya nafaka inunui tena mahindi ikawa ni ya kuvunja moyo. Hata hivyo, NCPB imedai kuwa fedha walizopokea kutoka kwa serikali hazitoshi kununua mahindi. Fedha zilizotolewa ni shilingi bilioni 4.3 ambazo zilitumiwa kununua tu magunia milioni 1.5.
Tunataka hao wafanye juu chini kuhakikisha bajeti ya mwaka huu waweke pesa ya kutosha, ndio mwaka ujao mahindi yote ambayo imefuniwa na wakulima inunuliwe bila shida yoyote.
Wakulima waliopeleka nafaka katika bohari ya Moi's Bridge na ile ya Kisumu pia wamerejeshwa baada ya kusubiri kwa muda. Wengi wamesalia kukadiria hasara nafaka hizo na gharama ya usafiri, kando na ile gharama ya kukuza mahindi ambayo pia yaliathiriwa na magonjwa yanayoathiri mimea. Agnes Penda, KTN Leo.